Mabichi. Ndiposa akaandika Zaburi ambayo tumesoma siku ya leo. Mungu ni mchungaji mwema, sitapungukiwa na kitu chochote. Kumaanisha aliwapeleka kondoo katika malisho mabichi, anawachunga na kuelekeza katika maji safi, anawachunga na kuwaweza kuwalinda kwa mbwa mwitu ambao ambaye pengine atakuja kuwaharibu. Na hivyo ndivyo aliweza kuchukua habari ile na ujuzi ule akaweza kuwekelea katika taifa lake Mwenyezi Mungu. Aliwalisha vyema na kuwaongoza kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu, hivi kwamba Mungu alipendezwa na yeye na watu wa Israeli wakaweza kupanuka na kubarikiwa kupitia maisha ya nani? Ya Daudi. God is good. Kumaanisha katika maisha yetu, kila wakati tunapopitia magumu, hatustahili kumteteza Mungu, hatustahili we are not supposed to complain. The hard question we are supposed to ask ourselves, God, why am I going through this? What are you communicating to me? There must be a big lesson that I am supposed to learn from what I am going through. Na ndiposa pengine Daudi mwenyewe alikuwa na uchungu kuweza kushikwa vile alishikwa katika hali ya kifamilia, kuonekana hafai, kuonekana sio mzuri, na ndiposa akaambiwa toka, kwa sababu wewe haustahili kuwa mfalme. Lakini Mungu aliweza kumtayarisha, kumbe alikuwa anamweka na nafasi nzuri, ili hata kikija mbele ya ndugu zake they will not complain because he was special before God, na walijua kwamba huyu ako na ujuzi na amekomaa kuliko hao. Hata na sisi mateso ambayo tunapitia, changamoto ambazo tunapitia ni maana na ni funzo katika maisha yetu, kwa sababu kuna kitu kizuri Mungu anatuwekea katika maisha yetu. God is good. But because of the human being, of our human nature, we like complaining so much. But we are supposed to look at how God has worked with us. Na ndiposa wimbo unasema, count your blessing one by one and you will see how God is great in our lives. Na ndiposa huyu kijana ambaye aliweza kuzaliwa kama mimi na wewe, lakini kwa muda aliweza kupoteza wazazi wote wawili. Baba akaondoka, mama akafuata. Ikawa sasa amewachwa upweke. Lakini katika karibu na boma lao, anko alikuwa pale, kumaanisha ikawa ni rahisi kuweza kuchukuliwa na anko na kuishi na anko na kulelewa katika familia ya anko. Lakini kwa muda aliona kumekuwa na tofauti ya watoto wa anko na yeye James. Kila wakati aliona anatengwa kidogo. Katika maongeo, watoto wa anko wanaongeleshwa kwa njia ya nidhamu, ya upole na ya heshima, lakini yeye alijikuta kila wakati ni kuongeleshwa na kukeleleshwa kwa hatari, kwa kukasirika. Kwa mara nyingi alionekana akiosha vyombo kwa anko, wale wengine wanafanya homework. Wakati huo na yeye anaambiwa fungia mbwa, fungia ng'ombe. Ikawa kwamba anajisikia na upweke ule na uchungu mwingi katika familia hii. Ikawa sasa ni mwezi wa tatu, saa hizi maembe yamekuwa mengi, yale ya green, mnajua ile ya kukula ugali, unatafuna upande huu, unatafuna upande mwingine. Ikawa kwamba huyu anko alikuwa na watoto watatu. Akija jioni anakuja na maembe matatu. Hawa wa vijana wake wanapatiwa maembe hayo matatu, wanamumunya, wanakula. Huyu kijana anapatiwa mbegu zote tatu, yeye ni kumalizia na kumalizia. Anaambiwa ukienda nyumbani, kwa sababu hapo analala pale, analala kwao karibu, anaenda na hizo mbegu ukazitupe huko nje. Ikaendelea hivyo kwa muda mrefu, ikawa kwamba yeye ni kukula mabaki mbegu, wale wengine wanaitumia, wanampatia, nenda ukairushe, ukaitupe nje ukienda kulala. Uchungu mwingi na kuumia kwingi, afanye nini? Na wazazi wake hawapo. Akajua tu Nitavumilia kwa sababu Mungu ndiye tu rafiki wangu na wa maisha yangu. Ikawa kwamba ikaendelea vile, zile mbegu alikuwa naenda anaziwekelea juu ya mabati pahali, lakini ikafika msimu wa mvua, akachukua zote, akasema sitawahi kula tena mabaki, lazima nitakuwa na maembe siku moja nikule zima kama wale wengine, tondu niĩ ndĩ mwana wa mutumia tao, kwa sababu hata mimi ni mtoto wa mama kama hao wao wako na mama. Akapanda, ikamea, akamwagia maji na Mungu akambariki, hakuna mbegu haikuweza kumea. Kwa muda na wakati wake ikatoa mazao, kwa muda na wakati wake ikaiva. Ikawa sasa ndiye anauzia watu maembe katika locality ile, kutoka mbali na karibu, kumaanisha hata anko alikuwa anaenda kununua maembe wapi? Pale. Ikawa sasa amekuwa mkulima mkuu, anaajiri watu. Wale vijana wa anko wakakuja kuajiriwa katika shamba gani? Shamba hili. Lakini akawaambia hakuna kuguza embe na hakuna kukula embe kabla sijakupatia. God is good. Ikawa sasa huyu James amekomaa katika kimaisha, amekuwa mkulima mzuri, anajulikana mapembe yake ni imebarikiwa, na mwishowe.